Kinachoendelea Mashariki ya Kati asubuhi hii hapa, wataalamu wanauliza, je, Uturuki iliisaliti Urusi? Uhusiano kati ya Urusi pamoja na Uturuki katika siasa za ulimwengu ni mada ya kuvutia na ni ngumu. Wanakuambia matukio ya hivi karibuni nchini Syria yamejaribu tena urafiki wa kimkakati wa Erdogan pamoja na Putin. Kupinduliwa kwa utawala wa Bashar al-Assad kumeibua swali la nani alishinda na nani aliteseka zaidi katika ubao wa siasa za kidiplomasia. Uturuki iligundua ndege ya kijeshi ya Urusi katika mpaka wa Syria Novemba 24 mwaka wa 2015. Ankara ilisema kuwa ndege hiyo ya Urusi ilidunguliwa kwa sababu ilikiuka sheria za anga yake. Wanasema hata hivyo, Moscow ilisema kuwa ndege hiyo haikuvuka mpaka wa Uturuki bali ilikuwa katika anga ya Syria. Putin alilani kushambuliwa na kuangushwa kwa ndege hiyo na kusema kwamba ni kuchomwa kisu mgongoni na kueleza kuwa ni kitendo cha kusaidia ugaidi. Rais wa Urusi anakwambia alionya Uturuki kwamba itarajie madhara makubwa kutokana na kitendo hicho na kushuhudiwa majibizano. Rais wa Uturuki Erdogan awali alisema kuwa Uturuki ililinda mipaka yake na kuiomba msaada kwa Urusi kwa muda mrefu. Ikulu ya Urusi ilitangaza Januari 2016 kwamba Uturuki ilikuwa imeomba msamaha kwa Urusi. Tukio hilo lilisababisha mzozo kati ya Moscow pamoja na Ankara wakati huo, na lilisababishwa na vita katika nchi ya Bashar al-Assad ambaye ameondolewa madarakani hivi karibuni. Uturuki pamoja na Urusi zimekuwa zikiunga mkono pande tofauti za vita vya Syria. Uturuki imeunga mkono makundi ya waasi nchini Syria, huku Urusi ikiunga mkono utawala wa Bashar al-Assad. Hatimaye Uturuki anakwambia imepata ushindi wa kiwango fulani na kumlazimu Bashar al-Assad kukimbia nchi na kuelekea nchini Urusi. Erdogan alisafiri hadi Urusi mwezi mmoja na nusu uliopita na kukutana na Putin katika mkutano wa BRICS. Putin pengine hakujua kwamba mwezi mmoja tu na nusu baadaye Uturuki ingekuwa inamsaidia au inawasaidia waasi nchini Syria dhidi ya Bashar al-Assad na kuiweka Urusi katika hali mbaya zaidi. Wachambuzi ambao wanafuatilia matukio ya Syria wanasema kuwa Uturuki kwa mara nyingine tena imeichoma kisu mgongoni Urusi. Wanasema sasa, je, Putin atasamehe sasa? Sehemu ya mahojiano ya mwaka wa 2018 na Putin inasambaa katika mitandao ya kijamii. Wanasema mazungumzo hayo ni kama ifuatavyo. Mwandishi wa habari, unaweza kunisamehe Putin ndio, lakini sio kila kitu. Mwandishi wa habari anasema kwamba nini ambacho kisichoweza kusamehewa? Putin alisema kwamba ni uhaini. Mahojiano hayo yalihusiana moja kwa moja na uhusiano wa Urusi pamoja na Uturuki, lakini mazungumzo anakuambia hayo yanatupa hisia ya Putin ni mtu wa aina gani. Wachambuzi wa Urusi ambao ni wataalamu wa siasa za dunia wanaamini kwamba Erdogan amemsaliti bwana Putin. Mchambuzi wa siasa nchini Urusi, mwanafalsafa na mwana itikadi Alexander Dugin ameandika yafuatayo baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad nchini Syria. Amesema kwamba Urusi haitafanya lolote kuidhuru Uturuki, lakini baada ya usaliti huo Uturuki haiwezi kutarajia kuungwa mkono na Urusi katika nyakati ngumu. Ugumu, anakuambia, hujirudia mara kwa mara. Kulingana na uhusiano katika upande mwingi kati ya Uturuki pamoja na Urusi, wakati huu ni wazi kabisa kwamba matendo yao, anakuambia, yalitetea maslahi ya Israeli na wadau wa kimataifa. Hii inasikitisha sana. Alexander anasema kwamba Uturuki sio dhaifu kama inavyoonyeshwa na mataifa ya Magharibi na kwamba Erdogan amefanya makosa makubwa. Uislamu anasema ni adui wa Uturuki. Nchi za Kiarabu hazitaki kabisa Uturuki kuwa kiongozi katika ulimwengu wa Kiarabu. Wakurdi wanajaribu kudhibiti mamlaka nchini Syria kwa msaada wa nchi za Magharibi. Kutokana na kutokuwepo kwa Urusi nchini Syria, Erdogan amepoteza mshirika wake muhimu na rafiki mnamo mwaka wa 2015. Anasema tulijaribu kutoongeza uhusiano wetu pamoja na Uturuki. Erdogan alifanya makosa kimkakati hapa.
Alexander aliandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X. Stanley John, mhariri wa gazeti la lugha ya Kiingereza la India The Hindu, alisema kupitia gazeti hilo kwamba Putin hakuelewa kikamilifu kabisa lengo la Erdogan. Putin alipoanzisha mpango wa kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria kwa msaada wa Uturuki, Erdogan hakuzingatia ukweli kwamba yeye ni mwanachama wa NATO. Uturuki ilionekana kutoegemea upande wowote katika suala la Ukraini. Kwa sababu Ankara haikuegemea upande wowote katika suala la Ukraini kujiunga na vikwazo vya magharibi dhidi ya Urusi, hivyo Erdogan alimshinda Putin katika suala la Syria. Wakati jeshi la Bashar al-Assad likishindwa na makundi ya waasi nchini Syria wiki moja tu iliyopita, waziri wa mambo ya nje wa Urusi alisafiri hadi Katari kuhudhuria kongamano la Doha. Wakati wa kongamano hilo, mwandishi wa Al Jazeera alimuuliza waziri huyo kuwa kushindwa kwa Bashar al-Assad ni pigo kiasi gani kwa nchi yako ya Urusi. Kwa swali hili, waziri huyo wa Urusi alisema kwamba Urusi imesaidia sio tu watu wa Syria bali pia watu wa Iraq, Libya pamoja na Lebanoni. Alisema kwamba kuna aina mbili za vita ambazo zinaendelea duniani hivi sasa. Upande mmoja unapigania kuweka utawala wake, wakati upande mwingine unapigania uhuru wake. Ikiwa unatafuta tuseme kwamba kuna unafuu huko Syria, basi endelea kuuliza. Mwandishi huyo wa habari akamuuliza waziri huyo kama Uturuki inafuatilia matukio ya Syria na ikiwa iliguswa na jukumu la Ankara nchini humo. Amesema kwamba unajua kuwa Uturuki ina ushawishi mkubwa nchini Syria. Uturuki inapakana na Syria na ina wasiwasi wake wa usalama. Siku ya Jumatano, kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Khamenei alilaumu moja kwa moja Marekani pamoja na Israeli kwa kupinduliwa kwa utawala wa Assad nchini Syria na kusema kwamba japo si kwa namna moja ama nyingine kwamba Uturuki pia ilihusika. Iran kama ni Urusi imekuwa ikitoa msaada ambao unawezekana kumweka Assad madarakani. Kwa hivyo Urusi ilishindwa na Uturuki sio tu huko Syria bali pia Libya pamoja na Karabakh. Wakati huo huo, kuna maswali mengi kuhusu sera ya kigeni ya Uturuki pamoja na majirani pamoja na washirika wake. Waziri mkuu wa zamani wa Uturuki Ahmedi alisema katika mahojiano pamoja na Kines Asia kuhusu sera ya kigeni ya Erdogan. Cornel Kagbas, mkurugenzi wa mipango ya mafunzo ya kikundi katika taasisi ya Washington, amechapisha vitabu kadhaa kuhusu Erdogan vikiwemo New Terrorist, Erdogan Empire pamoja na The Sultan in Ottoman. Katika kitabu cha Sultan in Ottoman aliandika, Erdogan amejidhihirisha kuwa ni kiongozi mwenye nguvu zaidi kuliko ilivyotarajiwa wakati alipokuwa madarakani. Ameendesha operesheni za kijeshi nchini Iraki, Syria pamoja na Libya kwa mafanikio na kuthibitisha ushawishi wa kisiasa wa Uturuki. Wakati Uturuki imeshindwa kuwa mamlaka ya kidiplomasia, nguvu za kijeshi zimeziba pengo. Skona Kapali anasema kwamba Erdogan alikuwa ni rafiki wa Putin kinguvu na anatafsiri hivi kwamba ilikuwa wazi kwamba baada ya kuanzisha uhusiano wa kirafiki pamoja na Putin isingekuwa rahisi kwa Erdogan kujitenga naye. Ukosefu pamoja na usawa wa madaraka katika uhusiano kati ya nchi hizo mbili unaonekana wazi. Ikiwa Uturuki itakataa mfumo wa S-400, ilikuwa wazi kuwa baada ya kuanzisha uhusiano wa kirafiki pamoja na Putin haingekuwa rahisi kwa Erdogan kujitenga naye. Putin angeweza kusimamisha biashara pamoja na utalii ambayo ni vyanzo vikuu vya mapato kwa Uturuki. Pia anakuambia inaweza kuharibia sifa Erdogan nyumbani, hasa katika uwanja wa kimataifa. Lakini wachambuzi wengi wanaamini kwamba Erdogan ana uwezo wa kukabiliana na changamoto za kisiasa pamoja na kimataifa, na amekumbana na misukosuko mingi katika miaka yake 20 madarakani na amevumilia majaribu mengi magumu. Iwe ni migogoro ya kisiasa pamoja na kijiografia, mapinduzi ya mwaka 2016 au Turkish Spring, Erdogan amesimamia kila tukio mahali pake na kuibuka kama ni kiongozi shupavu. Alikitaja chama chake kuwa ndicho ambacho kinachorejesha maadili ya Kiislamu nchini Uturuki. Uturuki ilitawaliwa na jeshi hadi 2003. Mustafa Kemal Atatürk mwenyewe alikuwa ni mwanajeshi. Jeshi pia lilikuwa na ushawishi mkubwa kwa uchumi wa Uturuki na maandamano yalikuwa ni ya mara kwa mara. Erdogan alifanikiwa kuwazima wote ingawa kwa nguvu. Baada ya Erdogan kuingia madarakani, ujasiriamali binafsi nchini Uturuki ustawi, uingiliaji wa jeshi katika serikali ya Uturuki ulisitishwa. Katika suala hili, Erdogan aliweza kubadilisha mifumo ya kisiasa ya Kiuturuki.